Sura namba 43 pamoja na sheria ya uchaguzi ya serikali za mitaa sura ya 292, naomba kwa mamlaka waliopewa utatajia idadi ya majimbo ambayo pokea sasa hivi ya awali na utatajia sasa kura za kila aliyepata kwenye nafasi hiyo. Baada ya kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikaribishe, karibu sana.
Ndugu waandishi wa habari, mpaka sasa Tume ya Taifa ya Uchaguzi imepokea matokeo kutoka majimbo matatu. Liko jimbo la Makunduchi, jimbo la Paje na jimbo la Lulindi mkoa wa Mtwara. Na hali ilivyojitokeza ni kama ifuatavyo. Mkoa wa Makunduchi, jimbo la Makunduchi, wapiga kura walioandikishwa ni 12,742, waliopiga kura ni 10,682, ambayo ni sawa na asilimia 83.83 ya waliojiandikisha. Kura halali ni 10,352, sawasawa na asilimia 81.24 ya waliopiga kura. Kura zilizokataliwa hakuna, ambayo ni asilimia 00 ya waliopiga kura. Matokeo ni kama ifuatavyo. Jina la mgombea Anna Elisha Mghwira, jinsia ya kike, chama ACT, amepata kura 22 sawa na asilimia 0.21 ya kura halali. Pili, Chifu Lutalosa Yemba, mwanamume, chama ADC, amepata kura 58 sawasawa na asilimia 0.56 ya kura halali. Tatu, Dr. Magufuli John Pombe Joseph, mwanamume, chama CCM, amepata kura 8,406 sawasawa na asilimia 81.20 ya kura halali. Nne, Lowassa Edward Ngoyai, mwanamume, chama Chadema, amepata kura 1769 sawa na asilimia 17.09 ya kura halali. Tano, Hashim Rungwe Spunda, mwanamume, chama cha Umma, amepata kura 68 sawasawa na asilimia 0.66 ya kura halali. Sita, Kasambala Janken Malik, mwanamume, chama NRA, amepata kura 23 sawasawa na asilimia 0.22 ya kura halali. Saba, Limo Macmillan Elifatio, mwanamume, chama TLP, amepata kura 18 sawasawa na asilimia 0.17 ya kura halali. Nane, Dovutwa Fahami Nasoro, mwanamume, chama UPDP, amepata kura 18 sawasawa na asilimia 0.17 ya kura halali. Jimbo linalofuata ni la Paje. Waliopiga kura ni 10,270, waliojiandikisha ni 10,276, waliopiga kura ni 8,326 sawasawa na asilimia 81.02 ya waliojiandikisha. Kura halali 47 sawasawa na asilimia 78.31 ya waliopiga kura. Kura zilizokataliwa hakuna, ambayo ni sawasawa na asilimia 00 waliopiga kura. Matokeo ni kama ifuatavyo. Jina la mgombea Anna Elisha Mghwira, jinsia mwanamke, ACT, kura alizopata ni 36 sawasawa na asilimia 0.45 ya kura halali. Chifu Lutalosa Yemba, mwanamume, ADC, amepata kura 21 sawasawa na asilimia 0.26 ya kura halali. Dr. Magufuli John Pombe Joseph, mwanamume, chama CCM, amepata kura 6,035 sawasawa na asilimia 75.00 ya kura halali. Anayefuata Lowassa Edward Ngoyai, mwanamume, chama Chadema, amepata kura 1899 sawasawa na asilimia 23.60 ya kura halali. Hashim Rungwe Spunda, mwanamume, chama cha Umma, amepata kura 28 sawasawa na asilimia 0.35 ya kura halali. Anayefuata Kasambala Janken Malik, mwanamume, chama NRA, amepata kura 8 sawasawa na asilimia 0.10 ya kura halali. Anayefuata Limo Macmillan Elfasio, mwanamume, chama TLP, amepata kura 8 sawasawa na asilimia 0.10 ya kura halali. Anayefuata Dovutwa Fahami Nasor, mwanamume, chama UPDP, amepata kura 7 sawasawa na asilimia 0.09 ya kura halali. Jimbo la Lulindi, mkoa wa Mtwara, wapiga kura waliojiandikisha ni 59,027. Waliopiga kura ni 45,844 sawasawa na asilimia 77.67 ya waliojiandikisha. Kura halali ni 44,337 sawasawa na asilimia 75.11 ya waliopiga kura. Kura zilizokataliwa 1507 sawasawa na asilimia 3.29 ya waliopiga kura. Matokeo ni kama ifuatavyo. Anna Elisha Mghwira, jinsia mwanamke, ACT, amepata kura 528 sawasawa na asilimia 1.19 ya kura halali. Chifu Lutalosa Yemba, mwanamume, chama ADC, amepata kura 362 sawasawa na asilimia 0.82 ya kura halali. Dr. Magufuli John Pombe Joseph, mwanamume, chama CCM, amepata kura 31,603 sawasawa na asilimia 71.28 ya kura halali. Lowassa Edward Ngoyai, mwanamume, chama Chadema, amepata kura 11,543 sawasawa na asilimia 26.03 ya kura halali. Hashim Rungwe Spunda, mwanamume, chama cha Umma, amepata kura 179 sawasawa na asilimia 0.40 ya kura halali. Kasambala Janken Maliki, mwanamume, Chama NRA amepata kura 43 sawasawa na asilimia 0.10 ya kura halali. Limo Macmillan Elifasio, mwanamume, chama TLP amepata kura 43 sawasawa na asilimia 0.10 ya kura halali. Dovutwa Fahami Nasoro, mwanamume, chama UPDP amepata kura 34 sawasawa na asilimia 0.08 ya kura halali. Ndugu waandishi, hayo ndiyo matokeo ya majimbo matatu ambayo tumeyapata hadi wakati huu. Tutaendelea kuwajulisha kadri yanavyozidi kuja hapa. Huo ndio mwisho wa matangazo ya matokeo hadi wakati huo, tutaendelea baadaye.
Tukutane tena saa 6 kamili mchana kwa ajili ya kutangaza.